Wenu Swale Mdoe. Leo tunaendelea kuwaletea taarifa kuhusu mambo yalivyo katika sehemu mbalimbali nchini kufuatia marudio ya uchaguzi wa urais uliofanyika hapo wiki iliyopita, ambapo leo pia kuna shughuli nyingi katika sekta ya elimu, kwani wanafunzi wa darasa la 8 wanatarajiwa kuanza mitihani yao hapo kesho, na leo ni siku yao ile ya matayarisho. Na pia tunategemea kupata taarifa kutoka katika ukumbi wa Bomas ambapo ni makao ya kutangazia matokeo ya kura za urais. Moja kwa moja tunakwenda kwake Sam Gituku ambaye yuko katika ukumbi wa Bomas of Kenya ili aweze kutupasha ni yapi yanayojiri katika sehemu hiyo. Sam.
Naam, asante Swale. Ni kwamba shughuli za mwisho mwisho zingali zinaendelea katika ukumbi wa Bomas ambapo ni kituo cha ujumuishaji wa matokeo ya uchaguzi wa urais, na kufikia sasa tangu asubuhi ni kwamba matokeo yote yameweza kuwasili katika ukumbi huu yakiwa ni kutoka vituo vya kupigia kura ama maeneo bunge 266 ambayo yaliweza kuhusika katika uchaguzi huu, lakini maeneo bunge 265 pamoja na lile eneo bunge ambalo ni kutoka mataifa ya kigeni ama kwa kimombo ikiwa ni diaspora, mataifa ya Afrika Kusini, Burundi, Tanzania, Uganda na Rwanda, ambayo tayari matokeo yote yameweza kujumuisha na kuonyesha kwamba Rais Uhuru Kenyatta ameweza kupata ile idadi ya zaidi ya milioni 7.4 ambayo mwenzangu Macharia Gacheru atakuwa akitueleza kwa kina kuhusu idadi hiyo.
Olivia.
Lakini pia kumekuwa na shughuli nyingi sana hapa katika ukumbi huu, ingawa wale makamishna waliweza kufika hapa wakiwa wamechelewa, ni kwamba wamekuwa wakiandaa mkutano kujadiliana kuhusiana na uamuzi wao kuhusiana na yale maeneo bunge 25 katika kaunti nne za eneo la Nyanza zikiwa ni Migori, Kisumu, Homa Bay na Siaya, maeneo ambayo hayakuweza kushiriki katika uchaguzi, wakitafuta basi mwelekeo, hatua ambayo watachukua kuhusiana na maeneo hayo iwapo watakuwa na nafasi ya kuweza kurejelea uchaguzi huu, ikizingatiwa kwamba lazima IEBC iweze kutangaza matokeo hayo kufikia siku ya Jumatano ambayo ni wiki hii. Sasa wakiwa na siku mbili pekee kufanya hivi, lakini tunajua ni kwamba wakati huu tunavyozungumza, swali ni kwamba kile cheti ama ile fomu 34D ambayo ni cheti cha uchaguzi, cheti ambacho mshindi wa uchaguzi wa urais anafaa kukabidhiwa, ni kwamba wakati huu tunavyozungumza kinaendelea kuandikwa kuashiria kwamba watakuwa wakimtawaza Rais Uhuru Kenyatta kama mshindi katika uchaguzi huu, ukiwa ni marudio ambayo aliweza kuwa na mgombezi mmoja ambaye ni Raila Odinga alikuwa amejiondoa, na hivyo basi idadi yake ambayo ni takriban 73,000 basi ikawa ni vile. Lakini vile vile kumekuwa na shughuli zikiweza kubadilika katika ukumbi huo huko ndani, ambapo Macharia Gacheru atakuwa akitueleza zaidi, ambapo kumekuwa na maandalizi ya viti, ambapo wale ambao ni watakuwa wakihudhuria hafla ya kuweza kutangazwa ama kutangazwa kwa matokeo ya uchaguzi huu watakuwa wakiketi, ambao sasa wanaendelea kujiandaa kuhakikisha kwamba basi nafasi hizo zinakuwa tayari ili kuweza kupata nafasi hiyo. Lakini sasa naambiwa kwamba tunaye Macharia Gacheru mwenzangu ukiwa huko ndani, labda uweze kutujuza mwanzo idadi kamili ya zile kura ambazo Rais Uhuru Kenyatta ameweza kupata na Raila Odinga, na pia tueleze kuhusu asilimia wale watu ambao waliweza kujitokeza katika uchaguzi huu, kisha uweze kutueleza basi ni yapi yanafanyika hapo ndani. Gacheru.
Na asante sana Sam Gituku, na bila shaka shughuli zinaendelea hapa ndani. Nikiangalia kwa umbali naona angalau shughuli zimeanza kushika kasi katika eneo hili la Bomas. Kufikia sasa tayari tume ya uchaguzi IEBC imepokea fomu kutoka maeneo bunge 266 ya ubunge ambayo yalishiriki katika zoezi la uchaguzi, na hivi sasa makamishna wa IEBC wanakutana ili kuamua hatma ya maeneo bunge 25 ambayo hayakushiriki katika zoezi hili, na kuna idadi kubwa ya watu ambao wanaendelea kuja hapa, wengi wao wakiwa ni wale maajanti wa chama cha Jubilee ambao wako hapa, tukisubiri labda baada ya mkutano ambao unaendelea kwa sasa, pengine IEBC itatoa mwelekeo kuhusiana na maeneo bunge hayo 25 ambayo hayakushiriki katika zoezi hilo, na vilevile kujua iwapo watatangaza Rais Uhuru Kenyatta kama mshindi baada ya kupata jumla ya kura 7,000 kulingana na pale naona milioni 7 kundadhi na 400,000 hivi, na hiyo ndio ambayo inaongoza, au Uhuru Kenyatta ndiye kwa sasa anaongoza ikiwa ni kama asilimia 98. Pengine tuone kama watamtangaza kama mshindi baada labda ya mkutano huo. Kwa hivyo kwa sasa hapa ndani kuna shughuli nyingi ambazo zinaendelea, maandalizi labda ya kikao hicho na pengine kujua mwelekeo wa IEBC kuhusiana na zoezi zima la uchaguzi. Sam.
Naam, asante Macharia akitueleza kuhusu yanayojiri katika ukumbi huo humo ndani, na ni kwamba kama nilivyosema hapo awali, tayari cheti ambacho kitakuwa kikikabidhiwa mshindi wa uchaguzi huu akiwa ni Rais Uhuru Kenyatta tayari kinaendelea kuandikwa ili itakapotimu wakati wa kuweza kutangaza matokeo hayo, basi wale makamishna wa IEBC watakuwa wakimkabidhi mshindi wa uchaguzi huu cheti hicho ambacho ni fomu 34D kulingana na kanuni na sheria za uchaguzi. Kwa hivyo ni matukio ambayo swale tulikuwa tukifuatilia, tunakukuletea pindi tu tutakapopata basi shughuli zikiweza kubadilika katika eneo hili, tukiweza kuona basi kama wale viongozi ambao wanafika katika eneo hili wakiweza kuwasili, tutakuwa tukikujuza kuletea pia picha hizo. Lakini kama alivyosema Gachuru ni kwamba hali ndio hivyo, tunaendelea kungojea makamishna waweze kumaliza mkutano wao na kuweza kuhutubia taifa kuhusiana na msimamo ambao wameweza kuchukua na pia kutangaza matokeo kama yalivyoafikiwa kufikia sasa. Swale.
Naam, huyo alikuwa ni mwandishi wetu Sam Gituku pamoja na mwenzake Macharia Gachuru ambao wako katika ukumbi wa Bomas of Kenya ambapo ni kituo cha IEBC cha kujumuisha matokeo ya uchaguzi, wakitupasha yale yanayojiri katika ukumbi huo, tukiarifiwa kwamba tayari wameshapokea matokeo kutoka maeneo bunge 266 kati ya maeneo bunge 290 yaliyoko nchini ambapo inatakiwa uchaguzi huo uwe umefanyika. Moja kwa moja naarifiwa tunakwenda eneo la Kawangware ambapo waziri wa elimu Fred Matiang'i anatembelea baadhi ya shule za msingi kuangalia matayarisho ya mtihani wa KCPE ambao unatarajiwa kuanza rasmi hapo kesho.
That's why we have all these good people here who have spoken to you and others who have not even spoken. There are so many directors here from the Ministry of Education. All these good people, if I introduce them, it will take a long time. Many of them are directors at Jogoo House. We are here because we want to make sure that everything goes right and that you, our children, succeed in your education. All these great things we do as government and as society mean nothing if we do not raise you up very well. So I want you to be focused on the exam. Pay attention to your exam. The Lord will help you remember the things you have been taught by your teachers. And I thank them all for the effort they have put in place. Head teacher, I'm very impressed by what I have seen. The school is organized and our children look clean and ready to do exams. And I'm very, very happy about this. And this is what we want to see all the time. So we wish you all the best. And all of us are going to be focused in the next 3 days on only one thing, ensuring that you do your exams in a peaceful environment and that you succeed. And we will process your results, quickly enough so that you are able to know in good time, by the grace of God, which way you are going to go. So I want you to be prayerful, remain focused, disciplined children. Don't get involved in any other things that are going on out there. That's not for you. And in any case, at the moment, the whole nation is focused on your welfare and your future. And this is what we want to do. Tumekubaliana?
Yes.
So we wish you well. Your teachers are going to be here. Your supervisor is going to be here with you. And I can see you are all set. And we will do everything possible to make sure that nothing interrupts your exams. So tomorrow morning you'll get your exams. You'll start with your maths tomorrow, and then you'll carry on that way. And when the exam is done, we will all gather together with our fellow teachers who are the examiners and look at your examination, process it, and begin working on supporting you to join Form 1. And I am very excited about all those things that I've had in your classrooms, the big dreams you have about going to big schools and succeeding in your life. Sawa.
Yes.
So when you go home, please say hi to your parents. Tell them to join us, to give you a hug and pray for you and support you, because there is nothing more important we can do as a nation than look after you. You are very important people to us. You are the focus of our daily struggle as families, as a nation, and as a community. Each one of you, wherever you come from, whatever your background, it does not matter. You are a blessed gift to us, and we love you so much. And we in government care for you, and we want you to succeed. Sawa.
Yes.
So work very hard. We will be praying for you. Pastor Linda is from Nairobi Chapel, and it's a church down the road. It's actually called Crossroad, isn't it?
Yes.
Yeah.
Yeah, Lavington Primary, actually.
Lavington Primary. And she was gracious enough to come and pray with us. She has already prayed with us at Githurai Primary School. And now we want to also go to Riruta satellite, isn't it? Satellite, and also see your brothers and sisters who are there to be sure they are ready. Some of our colleagues are also elsewhere. The reason why I'm not here with the PS is that the PS and the chairman of NEC have also gone to Kibera, to other schools to see what is going on there, so that we make sure that our plans are all in place to support you as you succeed. Sawa?
Yes.
So we wish you all the best, and when you talk to daddy and mommy and uncle and auntie and neighbor and everybody you meet, adults, tell them this is your time. This week is a week we are focusing on our children. It's a week we are focusing on you. And all of us are going to be focused on you. As Pastor said, we're praying for you. Many parents are wishing you well, and we want you to succeed by the grace of God. And I know you are going to succeed. I'm confident and very hopeful that you are going to succeed in your studies and will be fine, and you'll go along and succeed in your studies and build your careers and do the things that all these good people do here. Because one day, each one of these people here wore a school uniform like yourself. And the Lord helped them to become successful. So I'll tell you this, by the grace of God, none of us knows the future of anyone. By the grace of God, and God will bless you indeed, probably one of Kenya's next cabinet secretaries for education is amongst you. Or probably, one of Kenya's next principal secretaries in the Ministry of Education is amongst you. One of Kenya's next Inspector General of Police is amongst you. And all of you people will do all these things that we do these days, and we speak blessings in your life so that you can succeed. Sawa?
Yes.
We love you very much, and may the Lord bless you. Thank you very much.
Naam, huyu ni waziri wa elimu Dr. Fred Matiang'i hapo akizungumza katika shule moja ya msingi huko Kawangware ambapo matayarisho ya mtihani wa KCPE yanafanyika kabla ya mtihani huo kuanza hapo kesho, akiwatakia wanafunzi wote wanaofanya mtihani huo mafanikio katika majaribio hayo ya mtihani. Moja kwa moja tunakwenda kwake Martin Munene katika kaunti ya Nyeri aweze kutupasha ni yapi yanayojiri katika mji huo kwa siku hii ya leo. Munene.
Shukran Swale, na kama ulivyosema hapa ni katika kaunti ya Nyeri, na Swale niseme kwamba katika kaunti hii ya 19 shughuli za kila siku zimerejea kama kawaida. Na mahali ambapo nimesimama sasa ni nje ya afisi ya gavana, na nyuma yangu labda utaona kuna shughuli ambayo inaendelea kwa sasa. Na shughuli yenyewe ni kuapishwa kwa mawaziri ambao watakuwa wakifanya kazi na serikali ama na gavana, ambao watatekeleza ile matakwa ya gavana wa kaunti hii ambaye ni Wahome Gakuru, ikiwa ni ishara kwamba kaunti hii ya Nyeri ni kama mambo ya uchaguzi ni kama amemaliza na sasa hali ya kawaida imerejea. Hapo awali tumeweza kuzunguka katika kaunti hii haswa kwa mji huu wa Nyeri, na biashara, watu wameweza kufungua biashara kama kawaida, ikiwa wanangoja kwa hamu matokeo kule Bomas, wanafuata wakingoja kwamba wasikie ni nani atakaye tajwa kama mshindi wa uchaguzi uliofanyika, na pia ukizingatia kwamba hapa ni ngome moja ya Jubilee, wakisema kwamba wanataka wasikie Uhuru Kenyatta ametajwa kuwa mshindi wa uchaguzi huu, na pia wakitaka Rais Uhuru Kenyatta aweze kuapishwa. Na mbali na siasa, Swale, shughuli ya wanafunzi kujitayarisha kuandika mtihani wao kuanzia kesho inaendelea pia katika kaunti hii ya Nyeri, na hapo awali tumeweza kuzuru shule ya Moi Nyeri Complex ambayo inajulikana sana hapa kama Nyeri Primary, na tuliona ile shughuli inaendelea vizuri na vilivyo, na tukaweza kuzungumza na mwalimu mkuu na akatueleza kwamba katika kaunti hii ya Nyeri shughuli hiyo inaendelea bila utata, na pia mambo ambayo imekuwa ikiendelea ya siasa haijaweza kuathiri vyovyote vile shughuli ya kujitayarisha kwa wanafunzi wale kuweza kuandika mtihani. Na kwa hivyo Swale niseme kwamba katika kaunti ya Nyeri mambo yametulia, watu wamerejea katika shughuli zao za kila siku, na wanafunzi wanajitayarisha kuweza kuandika mtihani wao kuanzia kesho, na tuoni ni kama kutakuwa na utata wowote, manake kama kuna amani, hatuoni kama ile shughuli haswa ya wanafunzi kufanya mtihani itakuwa inatatizwa kwa njia yote. Na kama nilivyosema, watu hapa katika mji huu wanangoja kwa hamu kusikia nani atakayetangazwa kama mshindi kwa uchaguzi uliotendeka wa marudio, wakisema kwamba wao wangetaka kuona shughuli yote ya uchaguzi imekamilika ili waweze kuendelea na shughuli zao, wakisema kwamba biashara zao zinaendelea kuathirika na shughuli zinaendelea kuathirika, zinaendelea kuumia, ukizingatia kwamba shughuli ya biashara imekuwa kidogo inatatizika, wakisema kwamba bidhaa zao huwa zinaenda katika sehemu mbalimbali katika nchi hii, na kukiwa kidogo amani haipatikani kutakuwa wanaumia na bidhaa zao hawatakuwa na mahali pa kuuza. Swali hivyo ndivyo hali ilivyo katika kaunti hii ya Nyeri.
Martin Munene kutoka kaunti ya Nyeri akitupasha hali ya mambo ilivyo, ambapo pia shughuli moja kubwa ni kuapishwa kwa wale mawaziri wa kaunti hiyo, ambapo shughuli hiyo inafanyika siku hii ya leo. Moja kwa moja tunakwenda kwake John Wanyama katika mji wa Eldoret, ambapo kuna msiba wa Bishop Cornelius Korir ambaye ameweza kufariki hii leo. Kama unanipata Wanyama.
Wingu la simanzi limeweza kutanda katika kaunti hii ya Uasin Gishu, hasa katika mji huu wa Eldoret, kwani itakumbuka kwamba haya ndiyo makao makuu ambako Bishop Korir ama Askofu Korir alikuwa akikaa. Na kusema ukweli, babu, tumeweza kumpoteza kiongozi ambaye itakuwa vigumu kumpata kiongozi kama huyu kwa miaka mingine. Korir amejulikana kwa ushujaa wake kupigania amani katika eneo hili, na kwa miaka hiyo yote ambayo ameweza kuhudumu hapa miaka takriban 20 hivi, Askofu Korir amekuwa kiongozi wa msimamo na hakuogopa yeyote, awe mwanasiasa ama mwananchi wa kawaida. Babu, nizungumze na baadhi ya viongozi ambao wameweza kufika hapa, pengine waweze kutueleza walimjua vipi Askofu Korir, na iwapo kweli watueleze kama wameanza mipango ya mazishi ama ni vipi kinachoendelea kutoka hapa. Pengine nianze na wewe gavana, ukisonga wewe naibu wa gavana wa Uasin Gishu, pengine kifo cha gavana cha Askofu Korir kimetupiga pigo katika kaunti hii ya Uasin Gishu.
Nataka kwanza kusema kama kaunti ya Uasin Gishu tumepigwa na mshangao sana kusikia kwamba Askofu Cornelius Korir ametuacha. Cornelius Korir amejulikana kwa kaunti ya Uasin Gishu na eneo la North Rift kwa zaidi ya miaka 27 kama mtu ambaye amekuwa anahubiri amani. Amekuwa anahubiri amani 92 wakati kulikuwa na shida, 97, 202, 207, hata 2013, hata wakati huu. Ana si viongozi tuwe waangalifu tunapoongea, tusiweze kuongea mambo ambayo yanaweza kuleta utata katika jamii zetu. Tumekuwa naye Jumapili iliyopita akifungua kanisa kule Kuinet, na tulikaa naye zaidi ya masaa 10 akifanya akiwa na issue. Alikuwa mtu mchangamfu na alikuwa anasisitiza amani. Na mimi nataka kusema kama Uasin Gishu tumempoteza balozi wa amani ambaye amekuwa consistent for 27 years, not just in Uasin Gishu but in the North Rift. Amekuwa na mpangilio wa kuongea na wazee ya kati ya jamii ya Wapokot na Wamarakwet for the last 10 years, akijaribu kuleta uwiano kati yao. Na sisi tumempoteza balozi mwema. Yeye ndiye alishughulikia sana. Unakumbuka mwaka 2007 siku ya baada ya elections kulikuwa na shida sana hapa katika uwanja wa kanisa. Alikuwa na zaidi ya watu 10,000 ambaye aliwashughulikia na mahitaji yao yote na kuhakikisha kwamba hata waliporudi nyumbani kuleta uwiano kati ya jamii. Kwa hivyo kama Uasin Gishu tunasema pole sana, na mimi naomba, amekuwa pia anakuwa anatuambia kama viongozi wa kaunti na za kitaifa tudumisha amani, na ningeomba viongozi wa kitaifa wa mrengo wa NASA na mrengo wa Jubilee, kwa heshima ya Korir, tukomeshe in the next 2 weeks mambo malumbano yoyote ya siasa. It's the best gift we shall give Korir. He has served us for almost 30 years. The only gift we can give is to give him a break. Nafikiri kanisa itatangaza mambo ya mazishi na mambo ambayo yatafuata baadaye. Na sisi kama wanasiasa tuseme pole na tutoe break ya siasa.
Asante. Babu, nizungumze na gavana wa Elgeyo Marakwet pia. Huyu ndiye ameweza kusaidiwa zaidi na askofu huyu. Pengine umepataje kifo cha Askofu Korir?
Asante sana. Kwanza kabisa nataka nichukue nafasi hii Kwa niaba yangu na kwa niaba ya watu wa Elgeyo Marakwet na pia viongozi wa sehemu hii ya North Rift, kutoa pole zetu kwa familia, kanisa na wakaaji wote wa nchi hii, kwa sababu tunajua Bishop Korir amekuwa ni kiongozi sio tu wa sehemu hii bali Kenya mzima. Amekuwa akiangalia kuhakikisha kwamba kuna amani, na pia kwa hii mambo ambayo inaendelea kati ya Jubilee na NASA, amekuwa mmoja ya wale ambaye alikuwa na encourage watu waweze kuongea ili waweze kupata suluhisho kwa shida ambayo zinawakumba. Kwa hivyo kwetu sisi ni piko kubwa, na tunajua yeye amepumzika, lakini tunafurahia ile kazi ambayo alifanya. Na kwangu kama kaunti ya Elgeyo Marakwet, tunajua mambo ya insecurity kule Kerio Valley. Amekuwa mmoja ya viongozi ambaye amekuwa akitembelea sehemu zote, upande wa Baringo, West Pokot, Elgeyo Marakwet mpaka kule Turkana kujaribu kuleta communities ambao wanaishi hapo waweze kukaa pamoja kwa amani.
Naam, Babu, hawa ni viongozi tu, baadhi ya viongozi ambao waliweza kupata pengine usaidizi wa Askofu Korir. Na kufikia hapa Babu, kwa sababu ya muda, Askofu Korir, pengine Babu naweza kukuarifu tu kwamba mimi ndio mwandishi, pengine nilikuwa nimefanya naye mazungumzo ya mwisho wakati tulizungumza naye wiki iliyopita, akizungumzia ama akiguzia jambo la wauguzi wakiwa kwenye mgomo, akikashifu na akisema kwamba serikali ifanye kila jitihada kuhakikisha kwamba wauguzi warejee kazini na kuhakikisha kwamba Wakenya wanapata matibabu bora kwa wakati ufaao. Babu, uwanja ulioko nyuma yangu hapa unavyoona, huu ndio uwanja Askofu Korir aliweza kukaa na wakimbizi mwaka wa 2007 2008. Uwanja huu ulikuwa na zaidi ya watu 10,000 na alikaa nao bila kujua kabila wala rangi wala sura. Kutoka kaunti ya Uasin Gishu, Babu, wingu la simanzi bado limetanda na tunatarajia kwamba Mungu ataiba nguvu familia yake mahali popote, pamoja na waumini na washiriki wa kanisa nzima la Katoliki. Babu.
Naam, ni mwandishi John Wanyama akituarifu kuhusu kifo cha Askofu Cornelius Korir. Moja kwa moja tunakwenda kwa Stephen Leto ambaye yuko katika kaunti ya Migori ambapo anaendelea kutupasha kuhusu matayarisho ya mtihani wa darasa la 8 ambao unafanyika hapo kesho. Leto.
Naam, asante sana Swale Mdoe ukiwa studioni. Ni kweli kwamba tuko katika shule ya msingi ya Migori ambapo matayarisho ya mtihani wa kesho umekamilika kwa sasa, na tunachoona sasa ni kwamba wanafunzi ambao wapo nyuma yangu wanapokea ile matayarisho kutoka kwa ama wale wanaosimamia mtihani huu utakaoanza hapo kesho asubuhi. Tulipofika hapa tuliona maandalizi yakifanyika ikiwemo ile kujiandaa ama kupangwa katika ama ndani ya darasa vile watakavyoketi mtihani huo utakapokuwa ukianza kesho asubuhi na wakifanya hisabati. Kwa hivyo tumeona mengi yakifanyika ama taswira sawia na hii likiwa katika shule nyingi katika eneo hili la Migori ambayo imekuwa imekumbwa zaidi na joto la kisiasa, lakini kufikia sasa tunaona kwamba sasa ni awamu ya wanafunzi kuchukua mwongozo na kufanya mtihani wa hapo kesho. Kwa hivyo sasa wanapokea mwongozo kutoka kwa wale watakaosimamia mtihani huo, jinsi wanavyostahili kufanya ama ni vipi watakavyojiendesha katika siku tatu zijazo kuanzia hapo kesho watakapoanza na hisabati na kukamilisha siku ya Alhamisi na historia. Kwa hivyo hayo ni baadhi tu ya yale ambavyo yanavyoendelea hapa katika shule ya msingi ya Migori ambayo ina zaidi ya wanafunzi 200 ambao watakuwa wakifanya mtihani huo wa darasa la 8. Kwa hivyo tuta pia fanya pita pita zetu katika shule, baadhi ya shule hapa katika kaunti ya Migori, tuone maandalizi yamefikia wapi na ni yepi wanayo ya kusema kuhusiana na masuala ama mtihani huo wa kesho. Kwa hivyo kwa sasa babu, tutafanya zile pita pita zetu katika maeneo tofauti tofauti, tuone maandalizi ya mtihani wa darasa.
La 8 utakaoanza kesho utakuwa vipi. Lakini hapa nilipo katika shule ya msingi ya Migori mambo ni shwari na kila kitu sasa iko sawasawa na wanafunzi wapo tayari katika mtihani huo utakaong'oa nanga hapo kesho saa 2 asubuhi. Swali.
Stephen Letoo kutoka kaunti ya Migori akitupasha kuhusu matayarisho ya mtihani wa KCPE ambao unaanza hapo kesho. Mtazamaji, utapata fursa kidogo ya kuweza kupumzika kabla ya kurejea na matangazo zaidi ya Citizen Extra.